Fungua katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63 unasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Na tunataka twende kwenye operation, lakini operation ni ya leo, lakini tunaingia na natamani na wewe uingie kwenye kitu kinaitwa campaign. Campaign najua wengi tunajua hapa, na wengine yamkini mlishawahi kuwa memba wa campaign mbalimbali hata za vyama vya siasa. Kwa nikisema campaign ni ile ile ambayo unaijua campaign. Campaign dhidi ya ufahamu na maisha yatokanayo na uelewa kwa habari ya nguvu ya maneno kama roho. Maandiko anasema ya kwamba roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayokuambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo ninayokuambia ni roho tena ni uzima. Kampeni ni nini? Kampeni ni kwamba nimefanya yale maombi ya saa 10 leo usiku, saa 9 saa 10 leo usiku kwa habari ya maneno. Nimekuja saa 12 hadi saa 1 nimefundisha tena leo kwa habari ya maneno na tumefanyia kazi. Na leo hii hii tena muda huu tena ninafundisha kwa habari ile ile ya maneno. Ni kampeni hiyo. Na usishangae kuona baadaye, sikuahidi sana, sijua Roho wa Bwana atasema nini, lakini kwa sababu tuko kwenye campaign, baadaye unaweza kuona nimeongea swala hili hili kwa habari ya maneno. Ile hali ya kuongea mara kwa mara kwa kitu fulani ni campaign hiyo. Kwa nini tufanye campaign? Kwa sababu ya seriousness, ile hali ya jinsi ambavyo hii kitu hivyo ilivyo, ni lazima campaign fulani ya ufahamu. Kwa sababu gani campaign? Kwa sababu ni kitu ambacho unaweza ukakifanya saa hizi. Kama hujakifanyia campaign, unaweza ukakitubia saa hizi, ukakishughulikia leo, halafu kesho ukakiandika tena. Tunapoongea kwa habari ya maneno kama roho, neno lolote linaloachiliwa ndani ya kinywa cha mtu yoyote, lile neno ni roho. Kwa neno lolote linaloachiliwa ndani ya mtu ni roho. Yategemeana hilo neno limesemwa na nani na upande upi. Kwa hiyo kama limeongelewa na mtu wa kiroho kwa maana ya mtumishi, hilo neno linakuwa ni roho tena ni uzima. Lakini kama limeongelewa na mtu mwingine wa upande wowote wa pili ambao ni wa nguvu za giza, neno hilo linakuwa ni roho tena ni uharibifu. Kwa hiyo maneno tunayoyaongea hayajalishi hayo maneno yakoje, hayajalishi, ni roho. Sasa unaweza ukawa mwepesi sana wa kujiongelesha, kucheza tu na zile roho pasipo kujua ya kwamba baadaye zinakufuatilia. Hii kampeni ya maneno ni kitu ambacho mwamini anatakiwa akielewe, akiishi kwa kupangua kila maneno yanayokuja mbele yake ambayo yamebeba uharibifu, akijua kwamba neno liwalo lolote linalotamkwa halikuachi, litakufikia. Kwa hiyo lazima mtu mmoja aishi maisha hayo, na ni kampeni ukiamua kuifanya ndani ya muda mfupi unakuwa uko huru na hakuna kingine kinakushikilia. Mtu akikwambia mbona naona kama wewe umefanikiwa kweli, unaambia nimefanikiwa kwa jina la Yesu.
Maneno, kwa sababu yale maneno unaposema chochote ni roho na kinakufuatilia, kitakutesa. Katika ulimwengu wa roho hakuna neno linalosema hili nilikuwa ninajiongelesha, sikuwa serious. Maneno yanasema hivi, ni roho. Maandiko yanasemaje? Kila neno alisemalo mtu atalitolea hesabu. Hajasema kila neno utakalomaanisha. Kwa hiyo chochote unachoongea ni roho. Kinaweza kikasababisha uzima ndani yako ama kinaweza kikasababisha uharibifu ndani yako. Ulipona kwa sababu ulitamkiwa kwa jina la Yesu, pokea uzima, ni maneno. Uliingiwa kwenye shida kwa sababu mchawi na wachawi walikusemea maneno kwamba huyu hatafanikiwa, huyu hatafanya hivi, huyu hatafanya, yakakufikia, ni maneno. Ulilogwa kwa maneno na utafunguliwa kwa maneno. Aliyekuloga kwamba hautafanikiwa na hali ya kutokufanikiwa ikakujilia, leo nabii nitaongea ya kwamba utafanikiwa na hakika utaenda kufanikiwa, kwa sababu ni neno kwa neno, ni neno kwa neno, ni unabii kwa unabii. Sasa unaweza ukanielewa kwamba ni namna gani tunatakiwa tucheze vizuri na maneno tunayoyaongea. Tunaongea nini? Wewe unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini? Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Unachoongea kupitia unachofanya nini? Nilikuwa namwambia mtu mmoja, nikamwambia hivi, maneno ni uchawi unaojisimamia wenyewe. Hautakiwi uwe mchawi ili umloge mtu. Unaweza ukamharibu mtu tu kwa maneno. Unaweza ukamharibu tu mtu kwa maneno. Yale maneno ambayo anaweza mtu akakusemea ukayaacha tu yako hewani, kesho atakuja kukupata. Yanakuja kukupata yale maneno. Leo nilikuwa naomba na binti yangu mmoja hapa. Kuna namna fulani alijisemea akasema, mimi sitaki kuolewa. Sitaki kuolewa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaongea naye, lakini akaamua tu kujisemea tu, sitaki kuolewa. Hakumaanisha, ndani ni ukweli anatamani kuolewa, lakini aliamua tu kusema sitaki kuolewa. Basi tu, imradi tu. Tunajua wale watu wanataka kumvuruga tu mtu, anajiongelea tu. Nataka nimvuruge huyu. Anaongea tu. Anaambia sitaki kuolewa. Wakati tunamuombea hapa, mapepo anasemaje? Mara uliposema hutaki kuolewa ndipo tulipokuja ndani ya maisha yako. Ni kitu cha ajabu sana. Kwa waliokuwepo hapa walisikia. Ndio maana nasema hii ni kampeni ambayo tunatakiwa wote tuielewe. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana hapa, tunataka maneno yote yakatike, maagano yote yakatike, uharibifu wote ukatike. Tunaenda kufanya operation, tunaenda kushiriki meza ya Bwana hapa. Lengo letu siku ya leo ni kuhakikisha yale maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yetu yanakatika. Yale maagano, kwa sababu hakuna agano pasipo neno. Agano unaweka sadaka, unaanza kusema, Mungu aliye hai, ninaomba kupitia sadaka hii tutengeneze makubaliano hivi na hivi na hivi na hivi. Maagano ya kichawi nayo wanaweka sadaka, wanaanza kusema tunaomba hivi na hivi na hivi na hivi. Yale maagano hayawezi kukamilika. Huwezi ukaweka hivi sadaka ukaondoka nao, ukaondoka bila kuongea kitu, halafu eti huku nyuma ukaambiwa kulikuwa kuna agano. Hakuna agano linalokamilika pasipo neno. Kwa hiyo maneno yaliyowekwa kwenye maagano ya uharibifu dhidi ya maisha yako, leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Lakini kwa nini ninakufundisha kabla hatujaingia kwenye operation? Ili tuingie kwenye kampeni ya pamoja. Hii kampeni itakuwa hadi kwa watoto. Mimi watoto wangu ukiniwezea, kuna siku nitatafuta, Mungu akitupa neema, nitatafuta mahali ambapo utakuja niletea mtoto wako, nikae niongee naye, afu wewe nakwambia mkae mnywe soda kule, mniache niongee na watoto wenu. Niletee hao, niwafundishe hivyo vitoto nivinoe hapo. Mwalimu darasani akimwambia wewe mbona kama mjinga, ananyosha kidole anambia samahani mwalimu, mimi sio mjinga, mimi nimebarikiwa. Hapo anakaa chini. Nataka niwatengeneze watoto wa namna hiyo. Kwa sababu gani? Haiwezekani mtoto akaambiwa wewe mjinga, kwa sababu sio walimu wote wanatembea rohoni. Kuna walimu wengine hawajaokoka, wengine sio wa dini hii, hawaelewi athari ya maneno. Ataenda kumtamkia mtoto ili jinga jinga tu hili. Unaona, ona, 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 sifuri umekosa. Jinga kabisa wewe. Umeliona na hili, anapiga pale maex yake.
Mtoto lazima ni mnoe. Mwambie mwalimu, wewe piga tu ma X, lakini unayempigia ma X hayo ni aliyebarikiwa. Ni lazima tufundishe hata watoto wetu kujua thamani na nguvu ya maneno, na kwamba maneno ni roho. Wajue ni maneno gani wanayapangua, maneno gani wanayapokea. Na ndio maana kila neno linalokuja mbele yako lililobeba baraka unalipokea kwa kusema amen, kwamba naliwe hivyo. Umelipokea. Kama Biblia inaelekeza namna ya kulipokea neno ili lifanyike baraka kwako ni kusema amina, basi wewe una uhakika neno kinyume na maisha yako lazima pia lipanguliwe kama linavyopokelewa la kiroho. Lazima ili linalofanya nini? Panguliwa. Mkikorofishanaga huko na waume zenu na wapenzi wenu, maneno yanafyatuka tu. Yaani wewe yaani mimi si kwa nini niliolewa na mbwa. Sijui kwa nini niliolewa na nini? Kawaida ya mbwa analala mchana, anatembea usiku. Akianza kurudi asubuhi unaanza kusema unaona jamani, Mungu Mungu. Hapana. Ulilitabiria lile mbwa, na mbwa huwa analala mchana, usiku. Kwa imradi ulimuita mume wako mbwa, huwa una uhakika akianza kurudi asubuhi usilie. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, futa lile limbwa, andika kwamba ni mume wangu. Hata kama narudi amelewa, unaambia mtumishi wa Bwana, wewe ni mtumishi wa Bwana. Najua kulewa kwako ni kwa kitambo, lakini wewe ni mtumishi wa Bwana. Ninakutabiria wewe ni mtumishi wa Bwana. Unaendelea kuongea hivyo, ghafla utashangaa naacha pombe. Kwa sababu gani? Maneno unayoyaongea ni roho, tena ni uzima. Unaachilia nini kwenye changamoto unayoipitia? Haijalishi changamoto ni ngumu kiasi gani kwa macho ya damu na nyama, katika kinywa chako unaweza ukageuza ile changamoto. Na ndio maana anasema hivi, mauti na uzima viko katika nguvu ya nini? Ya kinywa. Ukiyatabiria yatatokea. Unaongea nini? Unaongea nini? Unajiita mifupa mikavu? Kuna mtu mmoja anasema, yani mimi ni mfupa mkavu. Ni mfupa? Alafu hela zisipokuwa anasema baba sina hela. Mfupa mkavu wewe. Wewe ni mfupa? Angalia Ezekiel aliambiwaje? Akapelekwa katika bonde katika ulimwengu wa roho. Hapa akasema angalia, unaona nini? Akasema ni mifupa mikavu. Bonde limejaa mifupa mikavu. Akasema itabilie mifupa mikavu ipate kufanya nini? Kuishi. Akasema enyi mifupa mikavu ishi. Mifupa ikaanza kufanya nini? Akasema utabirie upepo uje. Vyote vilisemewa kwa kinywa na vilivyotabiriwa vikatokea. Haijalishi kwenye maisha yako kuna mifupa mikavu kiasi gani, unayo nguvu kwenye kinywa chako, itamkie na uitabirie mifupa mikavu ishi. Unasema enyi mifupa mikavu mtaishi tu, mtaishi tu. Nasema mifupa mikavu mtaishi. Chukua pochi yako hiyo, chungulia ndani, iambie pochi, wewe mfupa mkavu utaishi. Safi sana, mmeamua kuichukulia kabisa. Basi chukua pochi, isemee wewe mfupa mkavu utaishi. Fedha zitaingia humu na hazitapotea. Mambo ya rohoni, mambo ya rohoni kwa wenye mataifa wanaonaga kama sisi ni wajinga, lakini mambo ya rohoni hutambulika kwa roho, hayatambuliki kwa akili. Yule ambaye hatembei kwa roho hawezi kuyajua mambo ya rohoni, hawezi kuyajua mambo ya rohoni, hawezi kuyajua. Mtu ambaye anaelewa anaweza akaelewa, lakini mtu ambaye haelewi, hayupo rohoni, hawezi jua. Anaanza kukimbia kufanya kazi. Sikiliza, nataka mtu mmoja nielewe katika kampeni hii, unavyoamka asubuhi, unavyonyanyuka tu kitandani, unakaa unasema jabali limeamka.
Unasema shujaa ameamka, mwenye nguvu ameamka, tajiri ameamka, mshindi ameamka, mwenye mamlaka ameamka, kuhani wa Bwana ameamka, nabii wa Bwana ameamka. Alafu unanyanyuka, unazunguka hicho kitanda, unasema aliyepewa kumiliki na kutawala ameamka. Alafu baada ya hapo unaitabiria siku yako, unaitabiria afya yako, unaitabiria ndoa yako, unaitabiria mifuko yako. Halafu unaiita fedha ikuvamie siku hiyo. Unasema wewe fedha utanivamia upende usipende. Wewe fedha unayekatiza, ambaye umekosa mwelekeo na kuelekeza mahali kwa kuja ni huku. Ukishaielekeza kwamba nakuelekeza wewe fedha, ninakuelekeza unakotakiwa kuja ni huku, huku ndiko unakotakiwa kuja. Hautakiwi kupindishwa kwenda mahali popote, huku ndiko unakotakiwa kuja. Wewe fedha, njoo, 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 njoo. Ukishaita fedha itakuja tu. Unaiambia wewe fedha, una masikio unasikia, kama mtini ulivyo na masikio ulisikia sauti ya Yesu. Yesu akaisemea, akasema, nasema hii ni kampeni, akasema kuanzia leo hautazaa, halitatoka tunda kwako. Mara baada ya neno kuachiliwa, mtini ukaanza kunyauka. Wakina Petro kesho anarudi, wanaangalia, anambia Rabi, ule mtini ulioutamkia, ule mtini ulio utamkia, ule mtini ulio utamkia kwamba unyauke, leo umenyauka. Anasema sikilizeni, mlitakiwa kuelewa toka nilivyotamka ulinyauka. Leo nyinyi ndio mmeona majani hayapo, lakini muda ule ule ulinyauka. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ndio maana adui anaweza akakuzuia usiombe. Unajua kwa nini adui analeta usingizi usiombe? Kwa sababu unavyoomba unatamka, na chochote unachokitamka kinatokea. Unapoanza tu kusema Baba, katika jina la Yesu ninaamuru kam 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 vitokee, hapo hapo vinaanza kutokea. Unajua kwa nini Yesu asingeachilia kila kitu? Kwa nini Yesu asiachilie kila kitu kwetu? Kwa nini? Kwa nini? Yeye ndio mmiliki wa kila kitu. Kwa nini anasema ombeni nanyi mtapewa? Ombeni nanyi. Ni kanuni, neno ndio linaloleta. Unaposema kwa jina la Yesu ndio kitu kinatokea. Hata mimi nakuhudumia kwa neno. Maneno haya nayowaambia ni roho, tena ni uzima, yanaanza kukufuatilia. Na maandiko yanaeleza Mungu akitaka kukuhudumia hulituma neno. Hulituma neno. Na ndio maana unapokujaga kwenye online kule unaniandikia message, hatupo na wewe jirani. Wewe uko Sinza, uko Mwananyamala, uko Tabata, mimi niko Kigamboni ama niko Madale, nimekaa pale ninasoma simu yako, unaniandikia baba, ninaumwa sana, ninajisikia hali ya kuumwa. Ninaishika simu yako, ninavyofanyaga nanyosha mkono, ninasema katika jina la Yesu pokea uzima. Alafu nakuandikia pale pokea uzima. Ninalituma neno. Lile neno ukilisikia, kwa kuwa ni roho, unapolisoma pokea uzima, ile roho ya uzima inaingia ndani yako, inazalisha muujiza. Maneno haya ninayowaambia ni roho. Kwa hiyo ogopa sana ninaponyanyuka na kukuambia wewe ni uliyefanikiwa. Roho ya mafanikio inaanza kukutafuta wakati huo huo. Nikisema wewe ndio uliyebarikiwa, roho ya kubarikiwa inaanza kukutafuta wakati huo huo. Nikisema wewe sio wa kawaida, hali ya kutokuwa wa kawaida inaanza kukutafuta wakati huo huo. Nikikutamkia, usiseme nikikutabiria, nikikutamkia, yanaenda kutokea kwa ajili ya roho iliyopo kwenye neno. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ninaongea na washindi. Ninaongea na matajiri. Ninaongea na wenye furaha na amani.
Na ndio maana watu wengi lazima waelewe, yamkini unaweza ukawa hauna furaha, usiongelee hali ya kutokuwa na furaha. Kipindi hauna furaha, sema mimi ni mwenye furaha, ndio unaileta furaha sasa. Sema mimi ni mwenye amani, ndio unaileta amani sasa. Maana ndicho kitu unachokihitaji. Hauishi kwa kitu kilichopo, unaishi kwa kitu unachokitaka. Unakitamkia, kinakuja, kinapindua hali iliyopo ndani. Ukisikia hali kama ya kufa kufa, unasema mimi ni mzima, kama Bwana aishivyo sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Bwana, nitawaona watoto watoto watoto, come on, watoto watoto wangu nitawaona. Ni jambo la kujitabiria kila asubuhi unapoamka, unasema nitawaona watoto wa watoto wa watoto watoto wangu katika afya njema, katika furaha, katika ushindi. Ndio siku inaanza. Usiamke tu kama mtu usiye na ufahamu, amka kama mtu unayelijua neno, kwamba kila kitu kinazaliwa kwenye neno. Kwa unapoamka anza kuitengeneza siku yako. Ukiamka sema shujaa ameamka, atakayewaona watoto wa watoto wa watoto wa watoto, alafu nasema amen. Na mara utakavyosema hivyo, maandiko yanasema mbingu zinaandika, alafu lile neno ardhi inaandika, alafu lile neno anga linaandika, kuzimu napo linaandikwa ya kwamba huyu ni mshindi, hamna namna ya kumloga, huyu ni mshindi, hamtamkuta, huyu ni shujaa, hamwezi kumgusa. Kama ni lazima ujitamkie. Napoamka wanasema nabii wa Bwana kaamka, nabii wa Bwana ameamka, kuhani wa Bwana ameamka, aliyebeba mamlaka kwenye kinywa chake kaamka. Ndivyo ninavyoamka. Ninaamka nasema aliyebeba mamlaka kwenye kinywa ameamka, ambaye akitamka vitu vinatokea ameamka. Unaithibitisha ile jinsi ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, na unachojiona lazima ukitamkie. Usije ukaanza kuabudu kinachoendelea ndani yako. Usikikumbatie kinachoendelea ndani yako. Pigana na kinachoendelea ndani yako kwa kukitamkia kinyume. Come on, unaenda kinyume na vile ambavyo vitu vinaendelea ndani yako. Usikubali kuwa mnyonge afu kasema mimi ni mnyonge, nipisheni nikae peke yangu, nahitaji utulivu, afu naendelea kuukumbatia unyonge, utakufa kibudu wewe. Sema mimi sio mnyonge. Unasema mimi sio mnyonge na mimi sitakufa bali nitaishi. Lazima uelewe unapoingia kazini kwako, hata kama sio boss, hata kama sio, unapoingia humo ndani unasema mtawala anaingia. Mnanielewa? Mnanielewa? Nyinyi mlioajiriwa mnanielewa? Kina Beti mnanielewa? Kina nani mnanielewa? Wote mlioajiriwa mnanielewa nini? Mnanielewa? Mnanielewa mlioajiriwa? Mnanielewa kule? Mnanielewa? Unapoingia unasema nani? Unaambia? Na usitembee hivi kama wewe ndio nani, hata kama usitembee hivi kama vile unatembea umepigwa shoti. Ah! Usitembee hivi. Maana kuna watu wanatembea akimwona bosi anatembea hivi. Anatembea kama nyani alianguka kwenye mti mrefu sana, amekata center bolt ndio anatembea hivi. Sikiliza, tembea yako unapoingia una cheo kidogo sana, lakini wewe ukioni kile cheo ulichonacho. Wewe huko ndani kuna cheo umeshajivika. Sasa mtawala amefanya nini? My friend, nakwambia zitapita redundancy zote, hazikuoni. Zitapita kwa sababu unaposema mtawala ameingia, ardhi inaandikwa huyu ndiye mtawala. Utasikia tu kuna mtu atahamishwa, unapachikwa wewe pale. Kipindi watu wanajiuliza nini kimetokea, unasema no, I don't know, I don't know, lakini nachokijua mtawala ndio mimi. Halafu nakatiza. Come on. Lazima mtu mmoja aelewe nguvu ya maneno. Maneno ndio ulimwengu wenyewe. Tunauteka ulimwengu kwa maneno ya kinywa. Na ndio maana maandiko yanasema utamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Lazima kuwe kuna neno linalokushuhudia. Unamshinda shetani kwa neno linalokushuhudia. Lazima ujishuhudie kwa neno. Lile neno la ushuhuda unampiga shetani chini. Unatembea unaambia devil, touch me no more.
Waambia never touch me, utaungua shetani wewe. Ukinigusa mimi utapigwa shoti. Na mapepo yenyewe yanajaribu kukugusa, yanakutana na lile neno. Pepo linakugusa hapa, shoti ya kwanza liko Morogoro. Namna hiyo unasema kwa kinywa, unasema come on, nataka nifanye hii campaign niwatengeneze watu vichaa wa Bwana. Akitembea, come on, anaongea. Anafika mahali namna yeye amesimama anatabiri. Tunahitaji watu wanaotabiri. Hey. Unatokea Buza si wapi huko, unapita airport pale, alafu unapita unasema wanasafirigi, wanasafirigi, wanasafiri wakina nani? Muda siku nyingine unaamua badala ya kwenda Gongo la Mboto unashuka pale airport, alafu unasema msafiri ameshuka, msafiri ameshuka, msafiri ameshuka. Safari zinaanza. Unaomba safari zinaanza, safari zinaanza. Mimi ndio msafiri, mahali hapa ni pangu, patakuwa ni ingia toka, ingia toka, ingia toka. Alafu baada ya hapo unasimamisha gari la Gongo la Mboto, unaendelea na safari. Come on. Lazima unajitabiria, unajitabiria. Kuna vitu lazima uviongee, anga linasikia. Unamshinda shetani kwa kinywa, neno la ushuhuda. Unafika unayatabiri mambo, unasimama hivi, alafu unaangalia, kuna namna huko ndani unajisikia. Haijalishi watu wanakuona vipi, haijalishi watu wanakuangalia vipi, they will never change your life. Kitakachobadilisha maisha yako ni lile neno utakalolisema. Nakumbuka kipindi niko form 6 walikuwa wananiita Standard Chartered. Walikuwa wananiita mimi Standard kwa sababu kuna siku nilifika watu walifukuzwa ada. Walivyofukuzwa ada, nikamwambia njooni hapo wote mliofukuzwa ada. Njoo, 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 njoo. Nikawagonga ada, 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 ada. Wewe imebakia shilingi ngapi? 50,000 hiyo. Shilingi ngapi? 80,000 hiyo. Shilingi ngapi? 90,000, si laki hiyo. Nikagawa kama milioni moja si na ngapi. Sio leo tunaongelea habari za 2000, sio 90,000 na ngapi. 2000 una milioni. Leo tu milioni yenyewe inakutoa. Lakini kipindi hicho ngaga roho ya utajiri tu. Nikagawa tu. Tukulipe, nikamwambia usinilipe. Roho ya utajiri imeingia ndani yangu. Nikawa bado janki namna hii. Nimeigawa ile. Kani darasani wakaanza kuniita Standard Charter, Standard Charter. Standard Charter, Standard Charter. Na walimu nao unakuta nakuita kwa mkwala. Myamba jo. Unaenda ukifika ofisini nakwambia kapu. Hadi kama naongea unajua mshahara umechelewa kutoka. Mwalimu sema nini? Au umechelewa sasa. Hebu nisaidie ka 50 tu. Nisaidie ka ngapi? Naambia usiwe na wasiwasi. Ila walimu ili nimnyake vizuri ni kwa simwachi. Naambia shika hii hapa. Nitairudisha, ambia haina shida. Nitairudisha. Ili nimweke sawa. Kwa kipindi cha zamu yake akija nalala hadi saa 2. Alafu napita namna hii. Ukitaka kusema Myamba njoo, unakumbuka ka 50 kake hujarudisha. Na mimi ndio makusudi. Na wajanja wajanja nao wanapitia hapo hapo, basi kundi zima linapona. Kwa sababu na nikaipokea hiyo. Unaniita standard, nikaipokea hiyo. Nikaanza kutembea nayo hiyo. Hamna umaskini tena. Hamna umaskini tena. Kwa hiyo sikudanganye mtu kiitwa Standard Chartered sema yeah. Hujakosea. That's me. Unamwambiaje that's? Sema that's me. Yeah, unasema. Unasema. Sio unaanza wewe Standard Chartered, bwana wewe, si unajua siku hizi mambo ndio hivyo tunajitahidi tahidi. Hakuna cha kujitahidi tahidi. Mataifa ndio wajibalaguze balaguze. Katika ulimwengu wa roho hamna kujibalaguza balaguza. Ukiambiwa umependeza unasema ya leo ndio nimeanza, nadhani bado kuna vitu naweka weka sawa. Wiki ijayo niangalie tena utaniona niko kwenye viwango vipya. Unapita. Sio unaanza bwana umependeza, bwana wewe tumejaribu jaribu. Hakuna, kwa sababu kila neno nalolithibitisha Ulimwengu wa roho linaandikwa kuwa lako. Kwa hiyo never usijiite ya kwamba mimi ni wakubangaiza, mimi sina kazi, mimi sina nini. Hata kama hauna kazi, unaposema hauna kazi, usiseme huna kazi. Sema kazi ipo. Sema tu mahali pa kwenda kuifanya ndio bado hapajaonekana, nitaenda tu. Ndio unavyotakiwa useme. Mwana wa Mungu lazima ujue silaha yetu ipo kwenye maneno ya kinywa. Kwa lazima uwe na ufahamu wa kutosha. Uwe na ufahamu wa kutosha. Akikuuliza vipi una hela, mwambie zipo, zipo. Mimi ni tajiri, zipo tu. Katika ulimwengu zipo zina hang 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 hang. Sema bado hazijanifikia mfukoni, lakini mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Sema mimi ni tajiri. Yes. Unapoliona gari zuri linapita kwenye ufahamu, usiseme haki ya Mungu wenzetu wanaishi. Usiseme hivyo. Sema yes, this like my car, ni kama gari langu hivi. Yeah. Unavyojisemea linaanza kukutafuta. Kama mtini ulivyoambiwa ukatii, hata gari la masikio linasikia. Kama kuna mtu ananielewa mahali hapa? Roho Bwana alivyosema na mimi miaka iliyopita, nilivyofika kwenye kachumba kangu kale kamoja kale. Nilikuwa naishi kwenye kachumba hako ambako nilikosa mahesabu. Kachumba kadogo afu nikachukua kitanda likubwa. Kwa hiyo ukinyosha mguu hivi uko nje tayari. Ndio unatoka. Haleluya. Ukiingia hivi inabidi uingie hivi. Ukinyosha hivi umepanda kitandani tayari. Uko kwenye na una hapo pembeni tena kuna maisha ya hatari, pana ile stove ile nini ile ya tambi tambi hivi unaziwasha unazungusha hivi. Unaijua ile, alafu unapachika kitu hivi inaitwa stove, sio inaitwa nini ile? Je, jiko la mchina liko hapo ambalo ukizima kama umechelewa kupika, umepika saa 5 unapika ndio unalala, ukizima unalala umelewa. Umelewa mafuta hata. Sasa ndio lile nilikuwa nalo pale. Napika na kasahani kangu hapo na hivi unapikia pale pale, ugali unasonga huko hivi. Ukijitanua tu umeangukia kwenye kitanda. Kwa hiyo nilikuwa nako kale nazungusha zungusha hivi nini, sijalielewa neno. Nafanya nini? Nazungusha hivi, ukishakula tu hapo hapo unapanda. Au ukishamaliza kula ukijiangusha hivi tayari unalala huko kitandani. Uhitaji hata hatua moja. Ukirusha hatua moja huko barazani kwa watu huko. Sasa siku neno hili limeingia, nikaenda kwenye kale kachumba, nikaanza kukakataa. Nikasema we kachumba, ninakukataa, we sio wangu kuanzia leo. Nikamwambia nakukataa, mimi sio wa hapa, mimi sio wa hapa. Na nikaambia asante sana kwa kunihifadhi. Ulimuhifadhi tajiri sehemu dhaifu. Unakaongelesha kale kachumba, unakananga kweli kweli. Unakapa, unakapa, unakapa. Ndio maombi hayo. Na kale kachumba katika ulimwengu wa roho kana kukataa. Kakikukataa tu, kesho unaenda kwenye vyumba vingapi? Ukifika kwenye vyumba vitatu kikaa hivi unasema naanza, unaanza kumkataa baba mwenye nyumba. Unasema kwa jina la Yesu, mimi sio wa kwenda na kuanza kusumbuliwa na baba mwenye nyumba ama na mama mwenye nyumba. Namkataa baba mwenye nyumba, naikataa na hiki vyumba hivi ninavikataa, unavikataa, unasema mimi ni wa kujenga, mimi ni wa kuwa na nyumba yangu, mimi. Unaanza kujiongelesha kwa yale maneno, unajikuta upo kwenye ile nyumba, lakini katika ulimwengu wa roho pamekukataa, na wewe umefanya nini? Lazima utaenda kujenga. Lazima utaenda kufanya nini? Kujenga. Sio unakaa unaanza kujipendekeza. Unaanza kujipendekeza kwa mtu mwenye nyumba, unamwita hadi daddy. Sijui nini, ili wewe unampiga virungu pale kodi na baba. Sikiliza, unajishindilia hapo ili iwaje? Unajishindilia hapo ili iwaje? Kataa katika ulimwengu wa roho, sema this is not my place. Hii sio sehemu yangu. Hii sio sehemu yangu. Ninayo mahali pa kwenda. Kwa kila hatua ng'ang'ana katika ulimwengu wa roho kupitia maneno, unaenda hatua nyingine. Unaenda hatua nyingine. Kama unakaa huko kwenye maji matitu, sijui kunaitwa wapi, huko wapi, chini huko ambako mabonde maji yanakuja, unaanza kupakataa pale. Kwa maneno ya kinywa unasema hapa sio pangu. Hapa nifai, sio pangu. Unapapiga maneno yote, unapakataa.
Unajikuta pale panapokufaa, yale maneno yanaanza kukupeleka panapo kufaa. Come on, kuna mtu ataenda kufanya operation. Unaenda kufanya operation. Unaenda kufanya operation, eh? Maanake kuna watu walishajitamkia kwamba yani mimi hii nyumba ilivyo nzuri hivi nitafia hapa hapa. Nyumba ya kupanga hiyo unaenda nitafia? Kwamba umegoma kutoka hapo utafia? Unaendaje kufia kwa nyumba ya mwanaume mwenzio? Why ukafia hapo? Lazima mtu mmoja aseme no, hii ni nyumba sio yangu, ni ya watu. Na ujiwekee kwamba hii nyumba sio yangu, ni ya watu. Na ninasema mimi nataka nyumba yangu, hii ni ya watu. Yale maneno yanaanza kukutafuta. Sikia nikwambie, usishangae sana, kuna mambo yanayotokea kwako ni athari ya maneno. Yale maneno yamekutafuta mpaka yamekukuta na uko kwenye hiyo hali. Ni lazima mtu mmoja anyanyuke, aanze kuyapangua yale, anayapangua yale, anayapangua yale mpaka yale maneno yang'oke. Ubaki wewe kama wewe. I'm telling you, utayaona mafanikio ambayo hujawahi kuyaona. Amka ujitabilie kwamba mimi sio wa hasara, mimi ni wa faida. Mimi sio, mimi ni wa, mimi sio, mimi ni wa. Kuna mtu mwingine akiondokaga kwa watu asema, yani hapa mahali hapa, yani hapa tufai, wengine tumekuja tu kama vile umeingia kwenye ofisi anasema wengine tumekuja tu kama vile tumevamia. Pana wenyewe hapa, pana wenyewe hapa. Mwenyewe ni nani? Mahali pazuri unasema pana wenyewe. Wewe pawe, kwa wewe wapi? Wewe ni wa wapi? Tuulize, wewe ni wa wapi? Kama umeenda mahali pazuri unasema hapa ni pa wenyewe. Wewe ni wa wapi? Mungu anamwambia Yoshua kwamba sikiliza, mahali popote utakapoweka unyao mguu wako hapo ni pako. Unaendaje sehemu nzuri alafu unasema hapa ni pa wenyewe? Unapokanyaga sehemu nzuri unasema hapa ni pangu, hapa ni pangu, hapa. Wafanyakazi nimeambia kesho mkiingia ofisini semeni nani? Unasemaje? Unasemaje? Wenye akili nyingi za kidunia watasema mchungaji yule anawafundisha watoto wake ujinga, lakini yeye ndo atabaki mjinga, kwa sababu mambo ya rohoni hutambulika kwa. Kuna nyakati unaweza ukajikuta umekaa kwenye mshahara ule ule kwa sababu hujawahi jisemea. Umekaa pale pale unaisha tu kulalamika, kulalamika tu. Kuna watu ni malalamiko tu, wenzangu wamepandisha mshahara, mimi niko pale pale. Wenzangu wamezuri, mimi niko pale pale. Wenzangu, we kila kitu ni wenzangu, wenzangu, mwisho wenzangu leo. Ule wenyewe wanasema giant anaenda kupandishwa mshahara. Yeah. Jitu. Ukienda sehemu jiite wewe ni sio unaingia kwenye mlango mahali unaingia unapenya hivi che, ushaingia. Hebu unaingia sehemu mlango mkubwa unauliza nitatosha hapa kupita? Unauliza nitatosha? Nitatosha hapa kupita? Watu wanashangaa mbona mtu mwenyewe mwembamba afu anaulizaje atatosha? Wewe ni mwembamba unamuona tu kwa macho ya damu na nyama. Huko ndani mwenzio ni lijitu. Anajiuliza hapa hivi ninatosha hapa, natosha hapa, natosha hapa. Jamani, hii madhabahu mbona kama sitoshi? Si nikatoka nje ya mstari hapa. Lijitu liko kwenye madhabahu, unaliona? Bado hujanielewa wewe. Mtu anasema lijitu, unauliza liko wapi? Liko wapi? Liko wapi? Hunioni? Au unaniona kwa sura ile ile? Mimi ni lijitu. Ninayahubiria majitu, magiant yaliyobarikiwa, yaliyoinuliwa. Umeinuliwa sana. Nani ananielewa? Na anaanza kunielewa elewa. Sikiza nikwambie. Hii ni campaign. Haleluya. Hii ni nini? Haitakiwi kwenda soft soft.
Sometimes unatakiwa upangue neno kwa mtu unayemheshimu. Adui huwa analeta mjaribu kwa mtu naye anakuletea neno ambalo ni kifungo. Kifungo kweli kweli analileta kwako pa. Kuna mabosi wengine akili zao ni fyatu. Anza akaja akamwambia nyinyi takataka. Ukikaa kimya tu ushakuwa takataka, watu wanaandaa zoleo huko. Lakini inabidi useme samahani boss, mimi sio takataka. Mimi sio. Hujanijua tu boss, unaanza kujiongelesha, hujanijua tu boss. Siku utakao nijua utajua una hazina kwenye ofisi yako. Siku utakao nijua utajua una nini ofisini. Hujanielewa tu boss. Hujanielewa. Mungu akusaidie unielewe. Utajivunia sana kuwa na mimi. Unamuongelesha hivyo. Unamuongelesha hivyo. Ni kwa sababu umejiongelesha. Nakumbuka siku moja, acha nikumalizie hii. Siku moja nimeenda kwenye interview. Kipindi na mimi nina haha sasa. Nikaenda kwenye interview. Nilipofika kwenye interview imetangazwa redioni. Nikafika pale. Na mimi nikawepo pale kwenye redio moja hivi maarufu hapa. Nilipofika pale nimeingia tu hivi kwenye interview namna hii. Yule bwana akaniuliza, unadhani unaweza? Nikasema mngejua hamna haja hata kunifanyia interview. Na kipindi hicho hata sijui nimeenda kufanya nini. Lakini ndani yangu nikasema mngejua msingenifanyia hata interview. Nikamwambia mimi ni potential. Ninajiongelesha hivyo tu kabla hata sijawa maarufu sijulikani. Nimewaambia tu kwamba mimi ni nini? Potential. Alafu nikaenda tena kwa mwingine ambaye anaimiliki hiyo redio, nikakutana naye. Kaambia vijana sio nini? Hao ndio hapo ambao mnaleta interview. Nikaambia sikiliza. Mkiniacha mimi mmefeli. Wale watu wakawa wanashangaa. Huyu jamaa anaongea hivi maneno gani? Nikaondoka. Akasema sikilizeni redio vizuri, waliopita kwenye interview ambao wanatakiwa kuja nitawaambia kupitia redio. Tumekaa siku ya kwanza. Sasa ile siku kumbe walivyomaliza kesho yake wakatangaza kwenye redio kwamba watu fulani, wakataja majina yao na mimi nipo. Wakasema waje kesho saa 2. Mimi kumbe sasa na mimi nilivyotoka kusikiliza redio kama maelekezo yaliyotolewa kule. Nakuja kusikiliza redio kesho yake, kumbe ile tangazo wamelikosea, wamelirudia tena na kesho yake. Ambapo wamesema kesho saa 2, kumbe lilikuwa ni jana ni saa 2 sasa ya hiyo siku. Sasa ile saa 2 wale jamaa waliokuwa wamekaa hivyo wanasikiliza, saa 2 kamili wako pale. Ile saa wameangalia kusema yule jamaa yuko wapi yule wa jana? Waniulizia mimi sasa. Yule jamaa aliyejiita yeye ndio potential, yuko wapi? Kumwangalia potential hayupo. Mimi potential ndio natokezea kesho yake. Waliokuwa wanahitajika wangapi? Ni watatu. Ile siku wameangalia potential hayupo. Wakachagua zake watatu, potential wakampiga chini potential. Potential kesho huyo hapa. Ameingia. Wakasema nimeingia tu pale. Wakaanza sasa, huyu hapa amekuja yule jamaa jana kaja. Sasa mimi nasielewi, nishasahau niliyoongea juzi. Wewe huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa tu. Wakasema huyu hapa, yule bosi akasema huyu aanze tu kazi, aanze kazi huyu bwana. Huyu bwana, huyu msimfanyie interview, aanze tu kazi. Sikufanywa interview. Walikuwa wameplani kuwachukua watu watatu, ikabidi waforce watu wangapi? Potential amejichomeka. Sasa hiyo story ilienda mbele kwa sababu nilikaa wiki 2 tu. Nikasema mimi kazi siwezi, niongezee mshahara. Wakaongeza mara ya kwanza. Wiki 2 tena nikasema bwana mimi siwezi, ongezeni tena. Wakaongeza mpaka baadaye wakamshindwa potential. Kila wiki anataka mshahara.
Potential wewe nenda tu. Hatukuwezi. Unanielewa? Lakini kwa nini? Kwa sababu nilijitamkia. Unachokitamka ndicho kinachotokea. Ukijibariki unabarikiwa, ukijilaani unalaaniwa. Leo tunaingia kwenye operation. Haleluya. Tunaingia kwenye nini? Tunaenda kushiriki meza ya Bwana. Na tunaposhiriki meza ya Bwana tunatamani, na tutaenda kufanya hivyo, yale yote yaliyotamkwa kinyume na maisha yetu yafutike. Mimi ninajua kuna uchawi yamkini ulikuwa unakufuatilia kwa maneno yaliyokuwa yakiongelewa. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, yale maneno yanaenda kukatika. Kuna nguvu za giza zilikuwa zimekushikilia kwa sababu ya maneno yaliyoachiliwa ndani ya maisha yako. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, yale maneno yanaenda kukatika. Yale maagano ya kifamilia, ya ukoo yanaenda kukatika. Neno la Mungu linaeleza ya kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Na tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, uzima unaingia ndani yako. Sasa kuna kitu cha ajabu sana ninaambiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba kuna milango inaenda kufunguliwa kupitia meza hii ya Bwana. Na wiki ijayo kutakuwa kuna shuhuda za nini kilitokea mara baada ya kushiriki meza ya Bwana. Kuna vitu Mungu anaenda kuviachilia. Kuna vitu Mungu anaenda kuviachilia ndani ya maisha yako. Tunamshukuru Roho Mtakatifu, yeye ndio controller wa kila kitu. Sisi tupo mahali hapa tunatumika tu kama vyombo, lakini yeye ndio anaenda kutulisha mwili na damu yake, na kitu kipya kinaenda kutokea. Nataka usifanye hii kwa mazoea. Najua kuna vitu unapitia. Kuna watu mahali hapa wanapitia changamoto za madeni. Unapoenda kushiriki meza ya Bwana, kama Bwana ishivyo, madeni yanaenda kufutika. Kuna watu wana changamoto za magonjwa. Kama Bwana ishivyo, tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, magonjwa yanaenda kuondolewa. Wapo watu ambao wametafuta kazi, wamefanya biashara, zimekuwa hazina matunda. Tunapoenda kushiriki meza hii ya Bwana, hizo biashara na kazi zitaenda kufunguka. Ninaongea na mtu ambaye hata nauli ya kuja leo amestruggle kuipata. Ninaongea naye mtu wa namna hiyo, ambayo hiyo kitu leo kupitia meza ya Bwana ndio mwisho. Nataka niongee na mtu mmoja, kama Bwana ishivyo. Hii meza ya Bwana ni operation tunaenda kuifanya mahali hapa. Something has to happen. Kuna vitu vinaenda kutokea. Kila mmoja atahudumiwa sawa sawa na uhitaji wa moyo wake, na vile Mungu anavyoenda kufanya kwa mafuta aliyoyaachilia na kwa neema aliyoiachilia, kuna jambo Mungu anaenda kuliachilia. Nataka twende tushiriki.